Bwana libarikiwe. Sasa nataka tujifunze vitu muhimu sana, na tutajifunza kupitia Musa.
Bless the name of the Lord. I want us to learn some key issues. And we'll learn it through Moses.
Hakuna nabii yote aliyekuwa anaweza kumbadili Mungu mawazo.
There is no prophet that could change God's mind.
Mungu alikuwa anasema naenda kuua, anamwambia hapana.
God would say, I'm going to kill, and he would say no.
Wanakaa wanajadili, Mungu anasema nimegairi.
And they would discuss, and God would change his mind.
Kwa unaweza kuona dimension ambayo alikuwa nayo
So you can see the dimension he was in.
ilikuwa ni kubwa sana.
It was a very great level.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini Musa hakuingia Kanaani.
But Moses never entered Canaan.
Na watu wengi ukiwauliza kwa nini Musa hakuingia Kanaani, watakwambia kwa sababu alipiga mwamba mara mbili.
And when you ask people why didn't he, they say because he hit the rock twice.
Ndio sababu iliyomfanya asiingie Kanaani.
That's why he didn't enter into Canaan.
Which is not true.
Na si sahihi.
Leo nitakufundisha kilichomfanya Musa asiingie Kanaani.
Today I'll teach you what made him not enter into Canaan.
Musa baada ya kuzaliwa,
After being born,
watoto wa kiume walitakiwa wauawe.
all the male children had to die.
Na kwa sababu watoto wa kiume walitakiwa wauawe, mama yake akampenda Musa, akamweka kwenye kisafina, akakiweka kwenye maji.
And because they meant to be killed, his mother loved him and put him in a little ark and placed it in the water.
Mtoto wa mfalme akaona, wakamchukua wakaanza kumtunza.
And the king's daughter saw it, and they took him and started to take care of him.
Kwa Musa akaishi maisha ya kifalme.
So Moses lived the life of a king.
Lakini wanasema
But they say
asili ya mtu huwa haipotei.
someone's origin never disappears.
Siku moja Musa akiwa anatembea akamuona Misri
One day as Moses is walking, he saw an Egyptian
anapiga Mwebrania.
and he's beating him.
Musa alipoona Misri anampiga Mwebrania,
When Moses saw him beating Hebrew,
Musa hakwenda kumsaidia Misri,
Moses didn't go to help the Egyptian.
akaenda kumsaidia Mwebrania.
He went to help the Hebrew,
Akamuua Misri.
and he killed the Egyptian.
Alipomuua Misri akamfukia kwenye mchanga, alafu akaondoka.
After killing the Egyptian, he buried him in the sand, and then he left the palace.
Baada ya siku chache akiwa anatembea akawaona Wamisri wawili wanapigana.
After a few days, as he's walking again, he saw two Egyptians fighting,
Akaenda kuwaamulia.
and he went to go and make peace.
Alipoenda kuwaamulia, wakamuuliza, wewe una haki na nani kakuweka kuwa mwamuzi juu ya maisha yetu?
And when he went there, they asked him, who called you to be judge over our lives?
Au unataka kutuua kama ulivyofanya kipindi kile kwa yule mwingine?
Or you want to kill us, as you did to the other Egyptian?
Musa akashtuka kwa sababu alijua ni siri.
And Moses was shocked because he thought it was a secret, and he fled.
Musa akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Musa kuua, hauoni Musa akijutia.
And after Moses killing, you don't see him regretting it.
Kwa hiyo Musa kuua haikuwa shida.
So Moses, killing wasn't a problem.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyofahamu, akakimbia akaenda huko kuchunga, baadaye akapata encounter.
Praise the Lord. As we know, he fled and he went to keep sheep, and he had an encounter, and God appeared to him and he called him.
Mungu akamtokea, akamuita. Alipomuita akamwambia, nenda kawatoe watoto wangu.
He said, go save my children.
Alipokutana na Mungu
When he encountered God and he was sent
akatumwa, akawatoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao.
and removed the Israelites from the hands of Pharaoh.
Wakiwa wanaelekea sasa njiani,
As they are on their journey,
Mungu akamuita Musa
God called Moses to the mountain in order to speak to him.
kwenye mlima ili azungumze naye. Akiwa mlimani, ghafla Mungu akamwambia Musa,
While on the mountain, suddenly God told Moses,
wanangu huko ulioacha,
my children whom you left,
ambao nimewatoa mikononi mwa Farao,
whom I've removed from the hands of Pharaoh,
sasa hivi ninavyozungumza na wewe Musa,
as I speak to you, Moses,
wanasherehekea, wametengeneza Mungu wao.
they are celebrating. They've created their own God.
Na yule Mungu ambaye walikuwa wamemwacha kule Misri, wametengeneza hiyo ndama na sasa hivi wanaisherehekea.
And the God that they left in Egypt, they've created the calf, and now they're celebrating it.
Mungu akamwambia Musa, kwa hiyo ninaenda kuwaua,
God told them, so I am going to kill them.
na mimi Mungu nitakufanya Musa peke yako kuwa taifa kubwa.
And I, God, I'll make you, Moses, alone to be a great nation.
Kwa hiyo nafuta kizazi chote.
So I'll erase all generations.
Musa akamwambia, haiwezekani Mungu, inawaje uwe na usiwe na huruma kiasi hicho?
Moses said, it's impossible, God. How can you not have any mercy?
Wale wa Misri wakisikia kwamba umewaua wana wa Israeli, watasema uliwatoa ukashindwa kuwafikisha Kwa hiyo umewaulia njiani.
Those Egyptians, if they hear this, that you've killed them, all the Israelites, they'll say you removed them and failed To take them. So you killed them on the way.
Wewe ni Mungu wa rehema.
Reputation. You are a God of mercy.
Hilo ni jambo dogo sana.
It is a very small issue.
Wasamehe, hasira yako isiwake juu yao.
Forgive them. Let your wrath not go upon them.
Mungu akamwangalia Musa
God looked at Moses.
akasema, nimesamehe,
He said, I've forgiven.
shuka.
Come down, Lord.
Fungua kitabu cha Kutoka
Open it to the book of Exodus,
mlango wa 32,
chapter 32,
utanisomea mstari wa 11
from verse 11
mpaka 13.
to verse 13.
Nataka uiwe kichwani kwako na hiyo concept ya Mungu kukatazwa na Musa kuwaua wana wa Israeli.
I want you to have that concept in your mind of God being stopped by Moses to kill the Israelites.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Musa ana argue na Mungu,
Moses is arguing with God
anampoza, anamwambia Mungu, tuliza hasira yako. Unaweza kumwambia Mungu hivyo?
and he's telling God to cool down. Can you tell that to God?
Unajua ukiwa unasoma,
You know, as you read,
unajua kusikia mtu anambia, yani siku nikikutana na Yesu atanieleza.
have you ever...
Sasa baada ya Musa kushuka,
So after Moses coming down the mountain,
mlango wa 32 mstari wa 19 mpaka 22.
chapter 32, verse 19 to 22.
Ukisoma hapo juu kwenye hilo mstari, Biblia inasema hasira ya Musa, haisemi hasira ya Mungu.
When you read in that verse, the Bible says, the anger of Moses, not the anger of God, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Inazungumzia hasira ya Musa.
It speaks of Moses' anger.
Na Haruni alipomwona Musa amekasirika, akasema hasira ya Mungu isiwake juu yetu.
And when Aaron saw Moses angry, he said, let not the anger of the Lord burn.
Utaona maombi ya Haruni hayakuwa maombi sahihi, kwa sababu hasira iliyokuwa juu ya Musa haikuwa hasira ya nani?
We see Aaron's prayers were not proper prayers because the anger was Moses' anger.
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tuende taratibu.
Praise the Lord.
Anasema hata alipoyakaribia malango akaona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mkononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Ukisoma Biblia haisemi wakazitupa, haisemi wakazichoma.
When you read the Bible, it doesn't say they threw them. They don't say they burned them.
Kumbuka ilikuwa ni tukio ambalo wananchi wote wamejaa wa Israeli.
Remember, all the Israelites were there.
Musa alipoiona ndama, hasira ikamjaa, akatupa zile mbao.
The moment Moses saw the calf, his anger filled up, and he threw the tablets.
Alipotupa zile mbao, akakimbia akaifata ile ndama.
When he threw the tablets, he went to that calf
Wakati huo watu wanamwangalia.
while everyone is watching him.
Alivyoifuata ile ndama akaichukua.
And he took the calf.
Biblia inasema akaichoma.
The Bible says he burned it.
Unaweza ukaona hasira zake zilivyokuwa za muda mrefu.
Could you see how intense his anger is?
Unajua mtu ukikasirika unaweza ukakasirika, alafu baada ya dakika mbili ukarudi ukawa normal.
You could get angry sometimes, and after 2 minutes, be normal.
Lakini Musa kashuka, kaona ndama, kamchukua yule ndama.
But Moses came down, he saw the calf, he took the calf.
Haruni bado anashangaa shangaa, kakoka moto,
Aaron is still surprised. He set the fire
akamchoma yule ndama.
and he burned up the calf.
Nakumbuka yule ndama alikuwa ni ndama wa dhahabu.
Remember, it was a golden calf.
Biblia inasema akamchoma mpaka akawa majivu.
The Bible says he burned it until it became dust.
Alipomfanya kuwa majivu, akachukua yale majivu, wanamwangalia akiwa ameshika yale majivu kwenye karai, akamwambia wote panga mstari.
And after becoming dust, he took the dust. They're watching. As he's holding the dust, he made them all stand in a line.
Wanajua tunaombewa ama kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho ameshika majivu.
They thought maybe he's praying for them. From the first to the last, he's holding the dust.
Unakuja hapa unapanua mdomo.
You come and you open your mouth.
Hii ni Biblia inasema.
This is the Bible.
Unanyweshwa majivu, unapanua mdomo.
You're drinking these ashes. You open your mouth.
Anachukua kikombe, anachota yale majivu yenye maji maji, anakunywesha.
He takes the cup and puts the ashes and he makes you drink it.
Biblia inasema anakupa unywe.
The Bible doesn't say he gives you to drink.
Wengine wangetema.
Some would have spit it out.
Akanywesha wote.
He made them all drink of it.
Alipomaliza kuwanywesha, akamfuata Haruni, akamwambia umewasababishia dhambi gani hii?
When he finished that, he came to Aaron. He said, what sin have you caused them?
Maana alimwamini Haruni, akamwachia kundi ili yeye atakapokuwa kule Haruni awasaidie kukaa karibu na Mungu.
Because he trusted Aaron and he left the group to him. So when he's up there, Aaron can help them stay close to God.
Haruni akasema, si unawajua wana wa Israeli hao?
He said, you know the Israelites.
Naye akajitetea. Nisikilize,
Listen to me.
Musa alimwamini Haruni.
Moses trusted Aaron.
Kwenye maisha tunayoishi, kuwa makini sana na jitahidi kuaminika pindi unapoaminiwa.
In the life that we're living, be very careful and try to be trustworthy when you are trusted.
Mtu anapokuamini amesacrifice.
When someone trusts you, they have sacrificed.
Kwa siku zote unapoona watu wamekuamini, jitahidi kuaminika.
So when you see people trusting you, try to be trustworthy.
Kwa sababu uaminifu unapopotea, waga haurudi kuwa kama mwanzo.
Because when that faith is lost, it's never the same again.
Hasa uaminifu kwenye maeneo mawili: uaminifu kwenye fedha, uaminifu kwenye mapenzi.
Especially in two areas. In money and faithfulness in relationships.
Uaminifu kwenye hayo maeneo mawili ukipotea,
When trust is broken in those two areas,
mtu anaweza kukusamehe,
someone can forgive you,
lakini mahusiano huwa hayarudi kama ilivyokuwa mwanzo.
but the relationship will not be restored.
Ni kama stika, ukiibandua ukaibandika tena inabandikika, lakini haiwi kama mwanzo.
It's like a sticker. When you remove it and stick it back on, yes, it sticks, but it's not as before.
So ni muhimu sana pindi unapoaminiwa, jitahidi sana kuaminika.
So it's very important, while you have been trusted, try to be faithful.
Alimwamini Haruni.
He trusted Aaron.
Musa akamwambia, umewaletea dhambi gani hao watu?
Moses said, what sin did you bring upon?
Akasema, unawajua hao wana wa Israeli, wameona umechelewa wakanishawishi.
He said, you know the Israelites, because you delayed and they convinced me upon this.
Musa akasema okay, tangazo, tangazo,
Moses said, okay. Announcement, announcement.
ikiwa mmeshiba majivu hamjashiba,
Whether you're full of the ashes or not,
ninataka wale wote wanaotaka kuwa upande wangu waje upande wangu, na ambao hawataki kuwa upande wangu wakae huku pembeni.
I want all those who want to be on my side to come to my side. And those who don't want to be on my side to go to the other side.
Watu wanajiuliza, si unajua ukitoa hiyo tangazo nikienda nanyoshwa jivu la pili au vipi?
And people ask, will I get more ashes?
Kwa hiyo kuna watu wakatoka, especially ukoo wa Lawi, wakaenda upande wa Musa.
So some got out, especially the Levites. They went to Moses' side.
Alafu kundi la watu 3,000 likabaki, alijaja kwa Musa.
And 3,000 people remained away from Moses.
Musa akawaambia, shikeni panga zenu wote mlioko huko, kila mtu anataka kuona panga mkononi.
And Moses told them, hold up your swords, all on this side. I want to see a sword with every person.
Wakashika mapanga.
And they took their swords.
Walifikiri labda wanahitaji kufanya labda sadaka fulani.
They thought maybe they're sacrificing.
Akamwambia, mkisha shika hayo mapanga, wale wote ambao hawako upande huu, kila unapoenda unakutana na mtu yoyote, chinja, ua.
He said, when you've taken those swords, all who are not on this side, whoever that you encounter, slaughter and kill them.
Wakapewa mapanga wakaingia mtaani.
They had swords and went to the streets.
Biblia inasema ndani ya siku moja watu 3,000 wakafa hapo hapo.
The Bible said in one day, 3,000 people were killed instantly.
Musa aliyemwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yao.
Moses, who told God, let not your wrath be upon our people. Moses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua nilipokuwa nasoma nikaa najaribu kukaa kumwangalia Mungu anavyomwangalia Musa.
You know, when I was reading this, I was trying to see how God sees Moses.
Wewe si uliniambia mimi nisiwaue hao?
You're the one who told me to spare their lives.
Mbona umefanya hicho ambacho ulinikataza?
Why did you do the same thing you asked me to not do?
Baada ya watu 3,000 kufa, Mungu akajikalia kimya.
After 3,000 people die,
Unajua Mungu huwa anapenda watumishi wake.
God loves his servants.
Akaambia, haya jamani, tuendelee na safari.
He said, let's continue with the journey.
Tunaelekea nchi ya Kanaani, hatujafika.
We're going to Canaan.
Wameenda, wana Israeli wanalalamika maji.
And they continued. And the Israelites are complaining of thirst.
Majivu shingoni yanakeketa.
The ashes are disturbing their throats.
Jivu la dhahabu
Golden ashes
linakeketa. Musa, tunataka maji.
are disturbing their throats. Moses, we want water.
Biblia inasema Musa akakasirika, akaenda kwa Mungu.
The Bible says Moses was angry. He went to God.
Mungu akamwambia Musa, waambie mwamba utoe.
God said, tell the rock to give out water.
Ukisoma mistari Musa alivyowageukia wana wa Israeli, maneno makali aliyowaambia,
When you read these verses, when Moses turned to the people of Israel, the strong words that he told them, and after telling them,
afu baada ya kuwaambia, yamkini basi angeuambia mamba.
maybe he would have told the rock.
Baada ya kuwagombeza sana, Musa akachukua fimbo akagonga kwang kwang.
After scolding them for a while, Moses took the stone that he had and he knocked the rock.
Mungu akakasirika,
And God was angry.
akamwambia, panda kwenye mlima.
He said, go up the mountain.
Unaona ile nchi?
Do you see that country?
Ile ni nchi ya ahadi, ndio uliotakiwa kuingia, lakini hautaingia.
That is the promised land. It's what you were meant to enter. However, you will not enter it.
Destiny ya Musa ikaishia hapo.